Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes bana, baada ya Hassan Mwakinyo JR Colorado King kutangaza ujio wa pambano lake hivi karibuni, nazungumzia mwisho wa mwaka huu 2025, yani Desemba, pambano ambalo litaandaliwa na Peak Time Media litapigwa jijini Mwanza. Bado eneo la ukumbi haujafahamika, lakini ratiba iko hivyo. Baada ya Hassan Mwakinyo kuzungumza na waandishi wa habari kuhusiana na ujio wake kwa mara nyingine tena, baada ya kuzungumza hicho kitu kwenye kurasa za mitandao ya kijamii, hoja nyingi sana ziliweza kuibuka. Wengine wanasema kwamba Hassan Mwakinyo amezoea kupiga propaganda kwa sababu bondia mpinzani wake huwa hamtaji mapema, anasubiri kuokota okota mpaka atakapofika siku ya tukio husika. Lakini pia kwenye maelezo yake Hassan Mwakinyo amejaribu kuzungumza vitu vingi sana, na pointi kubwa ambayo wengi wameweza kuijadili ni kile kitu ambacho alikisema kwamba yeye mabondia wa Tanzania anataka awape elimu kutokana na namna ambavyo hawajui ni jinsi gani ambavyo wanatakiwa waendelee kuendelea kujitengenezea brand kubwa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Hassan Mwakinyo akafika mbali akasema ya kwamba hata mabondia wengine wa nje ambao wanataka kupigana na wewe wanaangalia ni jinsi gani sasa wewe mwenyewe umejibrand, ulichezaje pambano ambalo lilipita, lakini pia unaingia ulingoni ukiwa na vitu gani vizuri ambavyo vinaonesha thamani yako. Yeye akawa amejaribu kutoa gadi pamoja na gloves ambazo zimepigwa chapa ya Nchapezi. Anasema kwamba hakuna bondia yote nchini Tanzania ambaye anaweza akaendelea kujibrandi katika hali ile. Lakini pia akafika mbali akataja mpaka bei jinsi gani ambavyo zile chapa amezipiga na gharama za gloves ambazo amezinunua kwa ajili ya kupanda nazo ulingoni, lakini pia hata kwenye kufanya mazoezi mara kadhaa. Watu wakasema kwamba hiki ambacho anakizungumza kimekuwa tu tambo mbalimbali, huku akitaka kumtisha Twaha Kasim Kiduku ambaye hatujaona akionyesha vifaa vyake vya mazoezi kama vina nembo gani na vitu vingine. Hassan Mwakinyo kwenye maelezo yake pia akawa amegusia jambo la kupigana kwake yeye na Twaha Kasim Kiduku, lakini pia kupigana na bondia yote mwingine Tanzania, hususan watu wakawa wamejaribu kutoa chapuo Hassan Mwakinyo azichape dhidi ya Mfaume. Hassan Mwakinyo baada ya kuulizwa swali hilo akasema kwamba kupigana na mabondia wa ndani ya nchi yeye hakatai, lakini kwa taita yake na revo ambayo amefika, bado hawa mabondia ambao wanatajwa ili apigane nao hawana vigezo ambavyo yeye yuko navyo, hususan kwenye kumchallenge kwenye ubingwa wake wa WBO Africa. Hassan Mwakinyo kwa mujibu wa maelezo yake anasema kwamba WBO wanasema kwamba mtu ambaye anataka kupigana na bondia huyo asiwe amepoteza mapambano zaidi ya matatu, kitu ambacho Twaha Kasim Kiduku pamoja na Mfaume wamepoteza mapambano mengi zaidi. Sasa baada ya mazungumzo mengi sana kuzungumza kuhusiana na kile ambacho alikizungumza Hassan Mwakinyo kwenye press, Hassan Mwakinyo ameweza kuzungumza mambo yake makubwa matatu. Jambo la kwanza amezungumza ujio wake, pambano ambalo linakuja, pambano ambalo kila mmoja ana shauku ya kujua mpinzani ni nani ambaye atakuja kumchallenge Hassan Mwakinyo kwenye ubingwa wa WBO Africa. Lakini pia wengi wanataka kumuona bondia kutoka DR Congo Patrick Mukala ambaye kwa sasa makazi yake yako South Africa aje kumchallenge Hassan Mwakinyo kwenye ubingwa wa WBO Africa. Kwa hiyo watu wanampigia chapuo huyo, tuone jinsi ambavyo mambo yatakuwa. Lakini kikubwa Hassan Mwakinyo, jambo la pili ambalo lilizungumza kwenye press yake wakati anazungumza na waandishi wa habari, alikuwa anajaribu kutoa ufafanuzi kuhusiana na vigezo pamoja na uvumi mbalimbali ambao wanajitokeza mitandaoni kusema kwamba amekataa kiasi cha bilioni 1 nukta kadhaa mpaka 2 ili aweze kupigana na Twaha Kasim Kiduku. Ameweka wazi, amesema kwamba hakuna promoter yoyote ambaye alimfuata kwa ajili ya mazungumzo haya kusema kwamba amekataa milioni 300 na vitu vingine, na amefungua dirisha kusema kwamba kama kuna promoter ambaye yuko tayari kushuhudia pambano lake yeye na Twaha Kasim Kiduku, basi amuone yeye moja kwa moja, yuko tayari kucheza nao, na sio tu katika pambano la ubingwa, bali itakuwa pambano la kufurahisha kwa sababu ubingwa Twaha Kasim Kiduku hana vigezo vya kuweza kumchallenge ubingwa wa WBO Africa ambao kwa sasa unamilikiwa na Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo amekubali kucheza na Twaha Kasim Kiduku, lakini liwe kama bonanza, sio kwa ajili ya kuwania ubingwa fulani. Na amesema ili jambo hilo liweze kukamilika, basi anatarajia kuona yule mwandaaji anajaribu kuweka kiasi ambacho kitamshawishi yeye ili aweze kuzichapa na Twaha Kasim Kiduku, watu waweze kukata burudani ambayo wengi wanaimisi na kusubiri kuona nini ambacho kitatokea. Na jambo la tatu ambalo amelizungumza Hassan Mwakinyo, anasema kwamba hapigani ili kuweza kufurahisha watu, bali anapigana katika hali ya malengo, ili baadaye watu wengine waweze kuona kwamba alichokifanya ni kikubwa na wengi Tamani tasnia ya mchezo wa masumbwi. Hassan Mwakinyo wengi wanampa chapuo aweze kucheza na Patrick Mukala. Tusubiri kuona mambo yatakavyokuwa, lakini amesema kwamba atarudi tena ulingoni Desemba mwaka huu 2025 chini ya Peak Time Media. Wewe kwa upande wako ulikuwa una maoni gani kwa hiki ambacho amekizungumza Hassan Mwakinyo? Lakini pia ulikuwa unatamani Hassan Mwakinyo azichape na bondia yupi? Je, ni huyu Mukala ambaye anapewa chapuo ili aweze kuzichapa na Hassan Mwakinyo, au wewe una bondia mwingine ambaye unatamani kuona Hassan Mwakinyo akizichapa naye? Lakini huyu ambaye wanampa chapuo Patrick Mukala, tumtazame kwa uchache tuone kama ni kweli anaweza kaingia kwenye anga za Hassan Mwakinyo. Yeye Patrick Mukala kutoka DR Congo, yani Democratic Republic of Congo, ni bondia mwenye hadhi ya nyota 3, yuko kwenye uzito wa kati kama Hassan Mwakinyo, akiwa na jumla ya mapambano 20, 17 ameshinda, amepoteza mawili na kutoa sare pambano moja. Ana vigezo kabisa vya kucheza na Hassan Mwakinyo. Mwamba ana nyota 3, wakati wa Hassan Mwakinyo ana nyota 3.5. Jamaa anashika nafasi ya 37 kidunia kati ya mabondia 1997. Katika ardhi ya Kongo anashika nafasi ya kwanza kati ya mabondia 12. Mpaka hivi sasa ana raundi 96 akiwa na umri wa miaka 31. Pambano lake la mwisho tumeweza kulishuhudia hivi karibuni akipata matokeo ya ushindi pale Afrika Kusini baada ya kumchapa Cristiano Ndombasi, pambano ambalo lilimalizika kwenye raundi ya 6 katika harakati za kupambania raundi 10. Pambano hili lilichezwa tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2025. Kwa upande wa Hassan Mwakinyo, yeye pia ana hadhi ya nyota 3, yuko uzito wa kati, anashika nafasi ya 35 kidunia kati ya bondia 1997. Wakati huo Mukala tumemshuhudia akiwa kwenye nafasi ya 37. Hassan Mwakinyo yuko nafasi ya 35. Tanzania anashika nafasi ya kwanza kati ya bondia 44. Patrick Mukala kwao pia anashika nafasi ya kwanza kati ya bondia 12 kwenye uzito wa kati. Hassan Mwakinyo ana jumla ya mapambano 27, akishinda 24, kupoteza matatu, akiwa hana sare hata moja, wakati wa Patrick Mukala akiwa ameshinda mapambano 17 kati ya mapambano 20, amepoteza mawili na kutoa sare pambano moja. Yes, wewe kwa upande wako unatamani kuona Hassan Mwakinyo akicheza na bondia yupi? Mtaje yote kama unafahamu barani Afrika, lakini kwa ardhi ya Tanzania hakuna bondia mwenye vigezo vya kumchallenge Hassan Mwakinyo kwenye WBO Afrika. Acheze na bondia yupi? Ni huyu Mukala kutoka DR Congo au akutane na bondia mwingine kwenye huu ujio wake wa Desemba 2024 chini ya Peak Time Media?
Ilikuwa na maana hii mimi kutokupigana kila wakati, kwa sababu imefanya hamu kubwa ya mashabiki zangu na kiu yao ni kutaka kuniona mimi sasa. Sometimes na posti nimefiwa, watu waniambii pole, wanaambia unapigana lini? Mashabiki zangu watakuwa na wakati mzuri sana wa kitu kinachokuja, na wataalamu wanasema chakula kizuri hakiivi kwa moto mkali. Kwa hiyo nataka maandalizi ya polepole ya muda mrefu ili niweze kuja kufanya kitu kikubwa tarehe 26 ndani ya Boxing Day. Kwa sababu mimi ndio Tanzania 1, ndio Afrika 1. Yaani hakuna namna utaliepuka jina langu kwenye ngumi. Sijui unanielewa? Ndoto yangu ya kwanza kwenye ngumi ilikuwa ni kupigana kuhakikisha mama yangu mzazi halali njaa. Lakini ndani ya kuliweza hilo, baadaye nikawa na ndoto ya kusema nataka siku zikiongelewa ngumi Tanzania kila mtu alitaje jina langu.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.